Taarifa hiyo. Watanzania wanaohudhuria vikao vya mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mjini New York nchini Marekani wamesifiwa kwa kuzingatia sera ya kubana matumizi. Taarifa yake Agnes Mbapu inafafanua zaidi.
Vikao vya mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa vinavyoendelea mjini New York nchini Marekani vimeibua taswira tofauti baada ya kituo cha television cha NBC4 New York cha nchini humo kuripoti kuhusu matumizi makubwa yanayofanywa na baadhi ya viongozi wa Afrika wanaohudhuria mkutano huo. Kituo hicho cha television kimeripoti kuwa nchi za Afrika ni masikini, lakini zinapokwenda nje ya nchi zinatumia gharama kubwa, ikiwa ni pamoja na kulala kwenye hoteli za kifahari. Kituo hicho cha television cha NBC4 New York kimeeleza kwamba baadhi ya viongozi hao wa Afrika hulipa takribani dola za Kimarekani 1,000 na wengine hadi dola 18,000 kwa siku, sawa na shilingi milioni 36 za Kitanzania, gharama ambazo ni kubwa ikilinganishwa na maisha ya walio wengi katika nchi wanazotoka. Kwa upande wa wawakilishi wa Tanzania katika mkutano huo, hali imebainishwa kuwa tofauti kwa kuzingatia sera ya ubanaji wa matumizi nchini humo kwa kulala katika hoteli ya Double Tree ambayo gharama zake hazitofautiani na za nyumbani Tanzania. Nimemtafuta Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Azizi Mlima kwa njia ya simu, ambaye amekiri wawakilishi wa Tanzania kuishi katika hoteli ya Double Tree mjini New York, akisema kuwa Tanzania inatekeleza sera ya kubana matumizi.
Inawezekana kweli watu wanakaa kwenye hoteli kwa sababu New York pale kuna hoteli kama Waldorf Astor inalipwa mpaka dola 18,000, 15,000 kwa siku, na sidhani kama sisi nchi za Kiafrika nyingi zina uwezo wa namna hiyo, na viongozi wetu mara chache sana wanafikiaga kwenye hoteli za bei za ajabu, haijawahi kutokea. Kwa hiyo kwa mazingira haya New York, mara nyingi sana watu wanaenda katika hoteli za kawaida kama Double Tree hiyo ambayo imetajwa Tanzania ndio imefikia. Tunayo Double Tree Hotel hapa Dar es Salaam, iko Masaki kule, na gharama zake, kwa sababu Double Tree Hotel kama ile ya kule ina stars zitakuwa zinafanana na hizi za hapa, kwa sababu wanatoa stars katika hoteli kulingana na jina la hoteli. Sasa gharama za Double Tree ya Dar es Salaam zitakuwa zinafanana fanana tu na zile ambazo Double Tree ile ambayo iko New York ambayo inasemekana ujumbe wa Tanzania umefikia. Lakini kitakachoweza kubadilisha bei ya New York sasa hivi na hii hapa ni mahitaji ya wingi wa vyumba, I mean uchache wa vyumba na wingi wa delegation zilizopo. Kwa unaweza ukakuta kama hii Double Tree ya Dar es Salaam labda chumba kinaweza kawa ni 200, dola 250 kwa siku. Ile ya New York sitoshangaa ikiwa 400, 500 inaweza ikafika kwa sababu ya mahitaji.
Vikao vya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa vimeanza Septemba 19 mwaka huu na kutarajiwa kukamilika hapo kesho mjini New York nchini Marekani.